Tulifunga siku tatu. Siku tatu na wale watu wamefunga siku 30. Bwana Yesu sana. Wao wanafunga siku tatu na wale wamefunga siku 30. Wanakuambia tarehe fulani ndio utakuja kufanya huduma. Na siku hiyo mmepatana na wao, siku hiyo wameanza maombi. Na kufunga kako kwa siku da vakuwadie kala baada kunywara bulinyi. Kwa nini na Yesu?
Ukubali safari yenyewe. Bwana asifiwe sana. Kama unaenda Kisumu lazima ukate tikiti ya kufika Kisumu. Na kama unaenda mbinguni unakata tikiti ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe sana. Fikiri Bwana amekuwa mwema, Bwana amekuwa mwaminifu. Pokeeni salamu za dada mmoja alikuwa anakuja hapa akiwa mdogo mdogo. Aliniambia kwa Saudia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo anasema alituona. Nafikiri ni babu yangu ya pale juu kwa wenu waliche. Alinisalimia na akasema nisalimie kanisa. Bwana asifiwe sana. Yeye anapenda hii kanisa sana, sababu nafikiri babao, nafikiri mnamjua, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anakunywa sana. Naudeka ni iridia bakwe. Lakini alipofika hapa kwa ile neema ya Mungu nikamzungumzia, tukaenda tukamnyoa. Bwana akambariki. Alikuwa mkunywaji sana usiku na mchana, lakini ananiambia saa hii anakunywa kidogo kidogo, na hata analipia watoto wake fee. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huyo mtoto ametoka hapa na ndugu zake na mashangazi yake, hiyo ukoo nafikiri ukoo yote. Kwa hivyo yeye ni kama yeye ndio alisimamia katika. Haleluya. Kama hakuna kanisa, vita hakuna. Kama kanisa iko, vita iko. Lakini kama desturi ya dini hakuna vita. Bwana asifiwe sana. Maana kuna siku moja nilikuwa ninapata ufunuo mwingi sana kwamba naona hawa watu wanakataa injili ni wale watu walioshikanishwa na madhabahu ya wazee ya zamani. Na vikanda vikashomelewa Biblia vikazerwa gamere kusia. Bwana asifiwe sana. Mimi sikatai, neno linasema imeisha, lakini itaisha kama hujaamini. Haleluya. Itaisha kama hujafundishwa neno la Mungu. Unajua saa hii kanisa liko na mateso kwa sababu hata unaona watu wanatangatanga kwa barabara kutafuta manabii kwa barabara, ni kwa sababu hawafundishi neno la Mungu na tena hawataki neno la Mungu. Irisharu oriko ane mzabo ndio vikundi la kwa Mulungu. Sijui kama mnanipata hapo sasa. Na watu wengi wamerithi zile naitwa roho za kiasili za babu zao, majina ile walioitwa. Kwa bango irina shawo mndu sekunde kansa. Weko bango mwasar na mwasar anakuambia ne kunda kai bondu saini moni. Na unuse kimbako yake basi. Sasa ile mzee akishakufa ile roho itabaki kwa ile jina. Na hata kuve mwana atarithi ile ile roho, ile mzee atakuja. Na ataingia ndani ya ile mtoto. Na mtasumbuana na yeye sana. Sana, maana yuko ushamuko sindesho mie. Bwana asifiwe sana. Yule mzee hakusoma. Na itafanya hii roho iliyo ndani ya huyu mtoto akatae masomo. Usipofundishwa neno la Mungu ukaelewa ili kuitoa hii roho, utakuwa unasema ati mtoto usio watu watoto siku hizi wameharibika. Lakini kwa sababu ndio kundi la kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna mambo mengi ambayo saa hii mpaka watu wafundi. Kanisa lilikuwa likifundishwa. Hata mitume ukisoma Biblia vizuri, kanisa la kwanza lilikuwa kila wakati mafundisho, kila wakati maombi. Mpaka Mungu anasema fanyeni hivi, wanaendelea na neno la Mungu. Fungeni, Mungu anatingisha pale, kwa tingisha huu. Anekunda mtume huu andu kusiku na huu andu kusiku na huu andu kusiku. Mseke kanya. Bwana asifiwe sana. Na sasa kanisa kwa sababu vandu wezo ya yo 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 receive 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 receive, na unapewa receive, unakaa hapo hapo kanisani. Wewe kutafuta kazi. Receive.
Na unangojea gari kwa kanisa na unaenda nyumbani unalala, ati nangojea Bwana. Bwana sio sana. Mimi huwa napenda watu wa kufanya kazi. Receive wakana una nguvu ya receive ndigi kwenda kufanya kazi. Bwana sio sana.
Amen.
Pengine akili yako ilikuwa imeshikwa. Pokea akili mpya. Hekufika mzinye dadafuga ngukwa. Bwana sio sana.
Amen.
Sasa hii ndio kanisa la Mungu, watu wa mataifa wanatungojea sisi. Sio kama wananipata?
Amen.
Ambapo sasa ukisoma Biblia vizuri, ikanisa hiyo kabla hata serikali hawajazungumza mambo ya njaa, ikanisa tayari wameshatabiri kwamba kuna njaa na wanaanza kupeana chakula. Sasa kanisa la siku hizi liko wapi? Huyo Mungu aliyekuwa wakati huo ako wapi? Halo?
No.
Unajua hiyo ndio kitu ambacho unaonaga tunasumbuana na wale wa jamaa. Mwambie mimi nataka ukweli, ukweli unasema kwamba usome Biblia inasema kwamba kanisa wakaomba na Mungu akafunua katika mitume wakasema kwamba wami na bwana mkuna posho kreti wekeni hiyo chakula. Maana kuna njaa. Bwana amesema kuna njaa ya miaka 7 inayokuja. Na watu wakaweka chakula. Malago gefume kanisa. Sasa saa hii watu hawataki kanisa, wanataka ile miungu yao. Unafikiri miungu itakutabiria mambo ya ukweli? Eh? Bwana sasa.
Amen.
Kutabiriwa na ile miungu utaambiwa huyo shangazi yako ndio anakuroga. Eri usekutesi. Utaambiwa ile mtoto wako ndio anakuroga. Eri usekutesi. Na ndipo unaona sasa hii kanisa liko na mateso sana. Watu ambao wanakaa wanasema wameokoka, kwanza ni hapo kama bechanganyikilo. Paka wanachekwa na watu wa miraa. Haya watu kwani kukia kwao ndio kuko. Maana ile maroho inajua kwamba kweli yaku. Bwana siwe sana.
Amen.
Maana utakuta kama huyo mtu wa miraa ama mtu wa nini wa mazagazaga mwanda moko ananywa kwa mganga. Hai. Nimekuachaga. Hai. Tama bwana bila kujitesia hapo anapo. Kwa tegemerisha chui ndio kazi. Bwana siwe sana. Ona fikiri watu wale waliokuwa wanaenda wanafanya msafara mpaka Tabambi kandafukia kindoni kwa lolo wando siku lolo wando. Unafikiri wale watu walikuwa si wa Mungu, si walikuwa wameokoka, si walikuwa wametoka makanisani. Lakini walienda kutafuta nini huko? Eh? Wanatafuta nini? Mama zile walikuwa wanaenda kutafuta nini?
Wanaenda kutafuta vikombe vyao wapewe wakunywe hata za uponyaji.
Na uponyaji. Na wamewacha Mungu kwa kanisa. Hapo ni mbwabiriu. Wale mwangonde wala sambao na chupa. Unafikiri ni kitu rahisi hivi? Hiyo ni aibu kubwa. Kwa nchi ambayo inayosemekana ni watu wa kuabudu Mungu. Huyo Mungu alienda wapi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unanipata dadi? Eh? Huyo Mungu alienda wapi? Huyo Mungu ndio tunataka tumtafute, tumjue ni Mungu aina gani? Eh? Huyo Mungu ndio tunataka tumrudishe kwa kanisa afanye kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Watu wa mataifa wanatungojea sisi. Je, huyo Mungu amerudi kwa kanisa? Haleluya.
Hallelujah.
Maana kama hakuna Mungu hata biashara jibonya haziwezi kufanikiwa. Maana wale wazee walikuwa na manga zao hawajaonyesha kwamba muda sau asubuhi ama saa sita muda sau hakuna. Siri moyoni. Mara zero hata mkifuga kwani mpaka mshechee kwapo hamtafuga. Kokonaki. Hai nini muone sikiloge kindo mbenge efuga. Na ukifika kwake nakwambia kusekea lomba. Na hapo kumaya nomo sana mkosoi kanisa. Bwana sio sana.
Amen.
Ona fikiri huyo mtu ataenda wapi? Eh? Sasa yeye anatafuta Mungu wa kweli, na akishapata yule Mungu wa kweli ataanza kupigana na ile miungu itaanza kupigana na ile kanisa ama na ile mtumishi. Sasa kama mtumishi hutakuwa umeinuliwa na Mungu kafika ile kiwango ambayo ya kuweza kusaidia watu wa miungu,
So atakumaliza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio unasikia wale watu wajanja, wale watu wajanja wanaenda wote kuta kusheni bonyera huduma. Wale miungu watakuwa wanaitwa, wataenda wazungumzio. Wala mtumishi fulani unomo mbona. Na watabiri ni kabisa seshi mlalaga. Kwa hiyo ini sina shida na nyombe. Nechicho nambwagie mburi. Basi. Usha mtu no muntu. Na ubita mwada afunga. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa wao unaona wale wachungaji wangu mimi naambia nyinyi mnaenda kufukuza mizimu. Mnajua nini kiwango cha ile mizimu? Tulifunga siku 3. Siku 3 na wale watu wamefunga siku 30. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wao wanafunga siku 3 na wale wamefunga siku 30.
30.
Wanakuambia tarehe fulani ndio utakuja kufanya huduma. Na siku hiyo mmepatana na wao, siku hiyo wameanza maombi.
Maombi.
Na kufunga kako kwa siku da vakuwadie kala vave kunywara bulinyi. Kwa jina la Yesu nimekujua, nimekujua, umekujua, umejua wapi, umejua nani? Wewe umeisha. Bwana sasa. Hata kwenda abonye hiyo huduma walikumaliza kitambo. Hiyo unanielewa? Ndio unaonaga mimi natakaga watumishi wale ambao wanataka ndio kwa unaonaga watu wengi hawataki kazi ya kuvunja madhabahu. Watakwambia wanavunja lakini ni ya uongo. Bwana asifiwe sana. Maana wao wenyewe wako pale ndani. Wataweza kuvunja. Ukaba mwasa roko. Huwezi kumpiga. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa lazima wewe mwenyewe usimame kidete, usimame kamili. Maana watakuuliza maswali mengi. Pelo mlungu mulani mandalo lo uwo uwanyama kanisa ndekiko. Viko baba kotia kutu. Na ndio mimi naambia nyinyi. Jekali myango iko kwa mlango yangu. Bwana asifiwe sana. Nilipojua mambo ya madhabahu ndio inatesa watu. Na nikafuata mpaka nikafuata nikaijua kabisa kwamba wanafanyaga hivi ndio wanapumbaza watu. Wanafanyaga hivi, wanafanya hivi. Wakikanyaga hapa, wewe kama uko kwa kanisa, anakuja kikanisa. Na watakuchukua hata kama ni maombi, wewe ndio utakuwa, maana wanakuheshimu kama mtumishi. Lakini kwa upande ule wameshakufunga. Bwana asifiwe sana. Maana ukienda pale kama ni maombi yao wanataka uombe vile wanataka, si vile Roho atasema. Sio kama unanipata. Na ndipo unakuta sasa hivi kuna shida kubwa kwa watu wa Mungu. Bantu wamepata basi ni bantu wa Mungu. Maana hawataki kutoka katika miungu. Na wanataka Mungu. Waweka katikati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa lazima wewe mwenyewe usimame. Hakuna mtu atakulazimisha. Haleluya.
Hallelujah.
Hata watakusalimia hivi, hawatakushika mkono. Hata afadhali tena ilikuja korona ya kugonga hivi, hata ya hivi hakuna. Iko ya hivi. Sasa maana kwa lega malagao. Hebu tuende katika Biblia, katika Matendo ya Mitume mlango wa 10. Ni oho kumoni kusimame na ukubali huyo Yesu uliochagua, ukubali mambo yake. Mtu anisomee
Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake
Kornelio.
Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako Na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikurudishe nyuma uone wale watu wanasema receive, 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 toa sadaka, toa sadaka. Lakini wale watu tutaenda mpaka uone huu mtu. Mungu si kwamba hazungumzi naye, si kwamba Mungu hawajuani, lakini kuna kitu ambacho kitamfanya akose kuingia mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tena Biblia inasema kwamba yeye alikuwa ni mtu wa kupatiana, maana alikuwa ni mkubwa na tena ni tajiri, tena ni mtu wa kuomba Mungu, na alikuwa anajua masaa ya kwenda kuomba Mungu. Siku alienda kuomba Mungu saa 9, malaika akatuma kutoka juu mbinguni, akakuja kwa madhabahu. Haleluya.
Hallelujah.
Na alipokuja akaambiwaje? Maombi yako yamerea kufika na sadaka zako zimefanya nini? Zimefika. Hebu endelea na Isaka. Hilo. Unanipata? Kupeana anajua sana, na hata kwa maombi ni wa sana, na hata kwa kufunga na kuomba ni kwa sana, lakini humu ndio ukirilo. Haleluya.
Hallelujah.
Na hiyo ndio kitu kimetesa kanisa saa hii. Hata juzi nilikuwa nikizungumza hapa. Watu wamekaa katika kanisa la Mungu hawataki kuokoka. Hapa malaika anatuma kutoka juu mbinguni, anaambiwa tumana watu kwa Simon. Simon Petro amekuwa ni mgeni, utume watu wakueleze yale inayotaka inayokupasa ufanye. Sadaka na vikie putu na hata maombi kulombia gavikie, lakini haya maombi bado kuna step 1 ambayo ndio natangulia kwa hizi baraka, ili uweze kuokoka na hizi baraka ziweze kukubaliwa na Mungu. Maana imekuwa ni kumbukumbu. Sio kama unapata kitu hapo. Haleluya.
Hallelujah.
Na ndipo unakuta kanisa saa hii liko na mateso kwa sababu vandu weza tu receive, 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 receive kwamba, lakini ni maombi ya siku 2 3 na hii hakuna wokovu. Haleluya.
Hallelujah.
Hapa anaambiwa tuma watumishi Jopa. Simoni Petro anakaa kwa nyumba tena sema aho waenda ni mgeni. Na wakati Simoni Petro, kusoma hapo tunaenda hapo chini, alipoendelea kuomba Mungu, Mungu anamfunulia kuna watu wanakuja. Nilikuwa nazungumza juzi na kanisa, kaambia kwamba wakati injili ilipoanza, wachana watu walienda wakapotea. Kaona kwa fuma Nairobi kwa cha aha, lazima Mungu aniambie kuna mtu anatoka Nairobi na atakuja aseme hii na hii na hii. Kama juzi nilikuwa nawaambia, mimi ni mtume ninatumwa. Nilikuwa Narok, ninatumwa mahali nyingine Narok ndani, lakini kunaitwa Lekiangari. Bwana ananiambia niende kufanya huduma huko, lakini ananiambia unapoondoka kuna mtumishi tena ametumwa kwa kanisa langu lile mimi nilikuwa na hudumu. Na nikamwambia mke wangu kuna mtumishi anatumwa hapa na Mungu, na huyo mtumishi anaitwa hivi na hivi. Akija akiwa ni mtu wa haraka, kama hata ningoja tikiti yake hii. Anasifa. Na alipokuja mtumishi ameenda tena, lakini sasa nilikuwa nimetumwa hapa na Mungu. Amesema hivi, ukifanya huduma ukitosheka, kama uko na haraka, tikiti ndio hii. Ai. Mimi nitamaliza huduma, lakini mimi nilikuwa nataka aje anisalimie. Anasifa. Maanake napendaga tu akinisalimia, kuna kitu nahisi na kuna kitu inaniongeza, na maono yale nilio nayo ndani ya Mungu huwa inaongezeka. Kwa hivyo hata kama aliwacha tikiti, lete tikiti yangu niweke. Nitamngoja mtumishi.
Kamaliza kazi, Mungu akaniambia kuna mtu anakungojea. Nikamaliza huduma nikakuja. Nikakuja nikakuta mtumishi. Kaanza kuzungumza mambo ya Mungu. Sasa kama utakuwa ndani ya Mungu, nataka nikueleze kitu. Kama utakuwa ndani ya Mungu, lazima Mungu atakuwa akikushughulikia. Haleluya.
Haleluya.
Na ndipo unakuta sasa hivi watu wanatangatanga, lazima uwe na uvumilivu. Mtu wa kuvumilia. Haleluya.
Haleluya.
Kanisa kama litakuwa na watu wa kuvumilia, watu wa mataifa lazima wataokoka. Watu wa mataifa lazima watawatafuta. Sio kama unanipata? Lakini sasa kama leo dadi idima oh mama mbale chababa kunuka. Hai dadi wa dandanya na muni ndanya. Dadi wa dandanya na muni ndanya. Ha kumaliza miezi miwili ukacha huko akikuja anakukosa. Pelusha mtu wao nimone kwa nineboneka kidogo kia kwa kitu kwa kuni kwa yengo kwa kanuka a. Muona ndio uko nasikira ngero kasa noko wanje noko shaki ndo nshakura. Basi. Tanwa suketi. Aya ta. Bwana sasa. Sasa kuna mtu ambaye Mungu amekuleta hapa, lakini kuna watu ambao watakuja nyuma yako ambao watakusoma wewe. Velu shamgosi novumilia. Hey, hata mtabu. Kwanza nekunda nivumilie kama shamgosi. Unanipata sasa? Kanisa la Mungu litasimama. Haleluya.
Haleluya.
Lakini sasa wewe sio mtu wa kuvumilia. Ukisikia nabii mwingine ametabiri kwa pango, kwa maana hamza asha kwa Natasha kwa nashomasha baraka, haya pale baraka kuna kitu. Ikayamba ngeni. Baada ya siku chache wanu milioni safu bakimbilia. Sasa Bwana sasa mtu wa Mungu lazima avumilie.
Amen.
Dadi, tusiseme uongo, tusemage ukweli. Kama hatukuvumilia tungekuwa tumefika hapa. Haleluya.
Haleluya.
Kama hatukuvumilia hii huduma haingefika hapa. Kama hatukuvumilia, unakumbuka kama wale unafikira tunawakumbuka. Kuna watoto walikuwa wanatoka pale juu. Kwa Mungu usimamie ni walichi. Ndio alikuwa ananitumia message nisalimie kanisa. Yeye ako Saudi Arabia. Ananiambia sio kama utanikumbuka. Ulituombea ukaombea baba yangu, akanieleza mastori, nikamwambia mimi nimekukumbuka vizuri sana. Hata uliombea shangazi yangu alikuwa na vidonda mingi ambayo haiponi, akapona. Kwa hivyo mimi bado nakumbuka, hiyo ndio yenyewe kanisa langu. Hata kama nilikuja bila kukwambia, lakini sasa nilikuwa natafuta namba lakini nimechokora mpaka nikaipata. Bwana asifiwe sana. Sasa anafuata mtu wa kuvumilia. Kama hatukuvumilia hizo salamu tungezipata? Hakuna. Ndio mimi huwa naeleza watu, hebu vumilia. Mtu akiokoka mtu mmoja kwa ajili yako umevumilia, utabarikiwa. Wewe utaenda kuandikiwa nini mbinguni? Haleluya.
Haleluya.
Hai kama sime mwana mimi insekia. Kama sinde mwana sekia. Maana niliona kuvumilia kwake. Unanipata sasa? Sasa hapa Mungu anamwambia nini? Huyu sasa nataka nikurudishe pale kwa nakwambia kama mndu amefuma Nairobi na isije kwa lazima dimani wako mndu abiacha wa hao. Ikanse. Aha kufuma Nairobi. Mungu anamwambia sasa tuma watu Jopa kwa Simeon. Na kuna Simon Petro huyo sena wa vika vika asha, huyo mtu ni mgeni kwa hiyo nyumba. Na ukisoma hapo mbele wacha utasoma utakuta Simon Petro naye ameletewa maono. Aha, maragugabeshigwa na Simon Petro akiwa huko naye anaomba na analetewa maono. Wabezerwa bantu habo babiacha na kwa duma kwa bantu watu wa mataifa, utatumwa tena kwa watu wa mataifa. Na anaanza kusumbuana na Mungu kwamba abantu mbebikunda nji. Kwanza hao watu wa mataifa hawatakagi injili yetu, unanituma kama nini? Bwana sasa hata Simon Petro anaanza kukataa.
Kwa bandu baba kwanza nilikunda injili. Tatuma kwa nini? Kama hivi wakati nilikuwa natuma hapa Taita. Mwambie Mungu natuma huu. Hawa kwanza ndevi hawasikwanza ndevi nikunda. Bani kabe nachukua chuma ndwalinga. Unanituma tena huko. Bwana Yesu. Hawa watu wamenifukuza sana, wamenipeleka mbio sana. Tena unanituma huko eh. Mungu akaniambia utaenda huko, nitakulinda. Bwana Yesu. Na Mungu yule tunayemwabudu hapa si Mungu wa ile anaenda safari. Ni Mungu kubali yale mambo yake ndio uweze kufanikiwa. Hebu endelea hapo na
Mstari wa 7. Na yule malaika aliyesema naye akisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtauwa katika wale waliomhudumia daima. Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa. Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba, yapata saa 6 ya mchana. Akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kwenda mbinguni si mambo ya mchezo, si mambo ya receive na kwenda kola. Huyu mtumishi wa Mungu anapewa maono na anaomba mpaka anazimia. Wakati kuna kupoisa vindo vemkwa wazimia. Sio mnanielewa? Tunakuta watu ambao hawataki kuvumilia katika neno la Mungu. Watu hawataki kuvumilia katika mafundisho haya ya mtumishi wa Mungu wa hapa. Ni ngumu sana kuelewa neno la Mungu. Kazi yako ni kulalamika. Ona, nafikiri unaona mimi wanaeleza watu. Kwani hivi hakuna chakula kuteremsha kitambi hapo? Yaani hakuna. Si lakini saa nyingine unapika hata chapati yako kwa hii deka na maji, yako na igalu so tayari ambia usikule hiyo. Kwenda omba. Na penda kwa wana kwa wale lomba kwa masa hivi fika sasa malaki pengine kuwe kusho chapati yako. Hebu enda show kwa zero kunywa rangi. Songa mbele. Unasikia? Sasa nataka uelewe kanisa la Mungu. Hata ukiona ili kanisa sisi tumepata wokovu kwanza kuja kufikia hapa, wale watu waliotangulia kwa injili hawakusimama kwa ujanja, walisimama katika ukweli mpaka ahubiri kitu ile ambacho anachokielewa vizuri. Kama ni ufunuo akubali kuelewa. Haleluya.
Haleluya.
Kama ni sauti aliyoisikia ya Mungu akubali kuelewa. Kama ni sauti ya Mungu ama ni sauti ya ile majagajaga za huko. Sio kama unanipata sasa? Hapa anapewa answer. Anaonyeshwa maono. Bantu habo babiacha. Anaomba na wale walioomba wanaambiwa wamefika njiani na huyu sasa anataka kukula. Lakini benda mzigana amefanya nini? Kwa sababu ya ujumbe wa Mungu. Ili Mungu aweze kufungua wale watu. Hebu endelea na Isa.
Mstari wa 11. Akaona mbingu zimefunuka na chombo kikishuka kama nguo kubwa inatelemshwa kwa pembe zake nne hata nchi, ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne na hao watambao na ndege wa angani. Kisha sauti ikamjia kusema, "Ondoka Petro, chinje ule." Lakini Petro akasema, "Hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi." Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, "Vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi."
Hapo ngoja kidogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usilie ndio mwana walala.
Wao watu wamemfuata hero, hawataki injili. Haleluya.
Haleluya.
Wanaojifanya wako na miungu zao, na Simon Petro anataka kutumwa huko na analetewa maono vizuri pembe zote nne za ulimwengu, na wanaanza kushindana na Mungu. Bwana, wale watu ni wale wa mataifa, ni wandu wesha vilambo vawata wandu wesha kila kilambo. Ndio mimi nimeshawatakasa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana Yesu alikufa kwa ajili yao, na wewe uliokolewa na damu hiyo hiyo. Kwa hivyo nataka uende huko. Hebu endelea kuone sasa.
Mstari wa 16.
Hebu mzuia wabengangana na kindo na gasha mahono. Sasa sikiza, endelea.
Jambo hili likatendeka mara tatu.
Ehe.
Kisha kile chombo kikapokewa tena mbinguni.
Ehe.
Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake nini maono hayo aliyoyaona.
Ehe. Ehe.
Wala watu waliotumwa na Kornelio wakiisha kuiulizia nyumba ya Simoni kwa kusimama mbele ya mlango.
Ehe. Hapo Bwana asifiwe sana. Wakati yale maono sasa, ile kitambaa inarudishwa mbinguni, wanashindana na maono ya Mungu. Sasa wakati anaonyeshwa yale maono, kitu iliyoko sasa right kabisa kwamba vyako wandu waviacha, ile kitu ilipopotea tu pap, yeye anaanza kuuliza kwa akili na mawazo, haya maono aina hii ni maono aina gani? Na Mungu ameniambia usiite watu najisi, wamevekueleshwa ni wanduki. Anapoanza kuanza na mawazo akiwa pale kwa kiketi, akasikia mlango unapigwa pale chini, kaka. Ahani kwa Simeon huko mtu wangu wa Simon Petro kwa ndani. Hebu soma.
18. Wakaita wakaulizia kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono. Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta.
Ndio hapo. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu unayeteseka, wadatabiri lwabibe basabi babye kuloga, oh sijui nini, oh sijui nini. Bwana anamwambia Simon Petro nini? Kwamba kuna watu watatu wanakutafuta. Kama ni wa Mungu, Mungu atakwambia abo ni bantu ba Mulungu, ni bapo vifungo vingine. Kabona ni basabi na wabe kulola Mulungu kuworia putu. Haleluya. Kwamba utakuwa katika security ya Mungu. Kama ni watu wametumwa wanakutafuta, Mulungu kuworia putu. Hapo bacha ni bachili na viduma. Kuna watu wamekuletea weko bandu babiacha na igada babe kuletea igari na viduma. Seshiwa kuseke koransha lamli shana liminati. Maana siku hizi watu siku hizi wamekuwa watu wa kubabaika. Umeomba Mungu, Mungu amezungumza. Kwa hiyo chakilolo na igari. Gari vile alikuwa fulani ani anya. Je, mkumsigongo wako bwana dakuredia. Ai. Leka kwanza bwana lombe nipate ufunuo. Bwana sio sana. Kama wakati tulikuwa hapa viti vimetoka Nairobi. Tungeanza mambo ya ufunuo hapa. Bwana sio sana. Tungeanza kufunga na kuomba tupate ufunuo. Na bantu babe keti yangu. Sasa Bwana anasema, anazungumza na Simon, wala abo bantu habo babyekotia. Alafu hapo Simon anaambiwaje? Hebu soma kusikia.
Mstari wa 20. Basi ondoka ushuke ufuatane nao,
Ondoka ushuke ufuatane nao.
usione tashwishi,
Useke mwana ngenda wenda, usiogope.
kwa maana ni mimi niliyewatuma.
Basi, haleluya. Mungu anasema hao wantu na viduma nini moni na viduma.
Haleluya.
Amen.
Mungu amefungua mbingu na amefungua kila kitu. Watu wanakuletea malibono nguo gi wakwazia kurobo.
Amen.
Hai.
Yes.
Peke mwana. Bwana Yesu sana.
Amen.
Mimi nachekaga saa ingine. Saa ingine mimi wana saa ingine nakaa nacheka. Tukaomba siku moja tukiwa Mwatate. Wakakuja kihali na vyakunda kwa nini mwenye kazuni? Oh. Ilombi le ga. Bwana Yesu.
Amen.
Mimi wanaambia watu kama umeamini hapana kuamini kunawekwa ngara nguo hivi ndugu. Zitaletwa na maliboro ama na gunia. Haleluya.
Hallelujah.
Tukakaa. Mungu amefanya muujiza kitambo. Tulipoomba kumbe kuna watu wanakusanya nguo za wamama, za wazee, za vijana, na si za zamani mpya. Zikajazwa gunia gi Mwatate legi kwa fulani wapi? Fulani. Kitu rahisi, hiyo fulani alitoka mahali fulani. Basi nyumba yake ndio hii. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ulale msiku msiku ngwa. Ai! Niko hapo. Ngwale kapa bale. Nisi lelo ndiye lele mara sinu. Tamo kuna nifungo kazi ya usangu. Acha. Ai asibi. Wasoko mwabu chilandusi. Lele. Maliboro gi. Nibada hai. Katelo maliboro yangu. Lele bwana nibada. Kwa maana ushamjiza wabonyeke niki. Nikolombie vandu siko nzuna sasa mtu aya wenjendo kuisha fulamba bwana. Wonda kavi huo. Wosa kuongera nguo hivi da. Boro bo he. Ile mwana mwa kuna hizo nguo nyingi za kazi. Bwana sio sana. Sasa kama ukiwa na nyingi sitabariki.
Yeah.
Vile umebarikiwa na wewe bariki.
Bariki.
Bwana sio sana. Hebu endelea na sasa kuona. Hawa watu hawafanyi kazi ya giza. Ameonyeshwa maono na ametumana, na mwenye ambaye anatumana watu waende kwake pia na yeye amefunuliwa na Mungu, na Mungu anamwambia shuka hapo chini ukutane na hao watu na uende pamoja na wao, ni mimi Mungu niliowatuma.
Amen. Mstari wa 21. Petro akawashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnayenitafuta, nimekuja kwa sababu gani? Wakasema, Kornelio akida mkuu, mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake upate kusikiliza maneno kwako.
Ndio.
Akawakaribisha wawe wageni wake. Hata siku ya pili Petro akaondoka akatoka pamoja nao, na baadhi ya ndugu waliokaa Yafa wakafuatana naye. Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria, na Kornelio alikuwa akiwangojea, hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake. Petro alipokuwa akiingia, Kornelio akatoka amlaki, akamwangukia miguu, akamsujudia. Lakini Petro akamwinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu.
Yes, kwa Bwana.
Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika.
Bwana asifiwe sana. Hapo Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeye alipoona tu yani kwamba Mulungu aberanye na huu mpaka yule mkubwa anataka kwenda kusalimia Simoni Petro, Ngokoro kama mzee kusaidia ngokoro. Mimi ni mwanadamu kama wewe. Bwana Yesu sana.
Amen.
Anapasa unakuta hata watumishi wengi wamejimaliza, angu dungila ngokoro wa Bwana Yesu, mimi ndio mwenyewe. Usia chakoni. Bwana Yesu sana.
Amen.
Huyu ni mbaba wa jeshi katika Israeli nini yote anajulikana ni mkubwa, tena mtu mwaminifu. Mtu alikuwa anapatiana baraka nyingi sana, misaada. Anakuja kwa sababu ya mtu, yani kwa sababu ya mtumishi wa Mungu anataka kumuinamia. Akamwambia mimi hata usiinamie, mimi ni mwanadamu kama wewe. Kama wewe. Mtu wa kuinamiwa ni mmoja ambaye ni Mungu peke yake. Peke yake. Sasa Biblia inasema nini? Inasema yeye akakusanya watu wake na marafiki zake. Wanamngojea Simon, wanangojea Simon Petro ili waje waelezwe ni kitu gani kinachohitajika katika maisha yao. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa watu hawataki kungoja mambo ambayo yanaletwa na watumishi wa Mungu. Wanataka ile yao. Sio mnanipata? Simon Petro alipokuja, hebu soma hapo. Soma 34. Ama kwa fika hapo.
Nafika 28.
Eh?
28.
28. Endelea tu, endelea basi.
28.
Endelea tu.
Haya, mstari wa 28. Akawaambia, nyinyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea.
Ehe.
Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
Ehe.
Kwa sababu hiyo nalikuja nilipoitwa nisikatae. Basi wauliza, ni neno gani mliloniitia?
Ehe, mwanibangia ki.
Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii hii, yani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu, nikamwona mtu amesimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo.
Ehe.
Akasema, mwenye nguo zing'arazo.
Ehe.
Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu.
Ehe. Ehe.
Basi tuma watu kwenda Yafa, ukamwite Simoni aitwaye Petro.
Ehe.
Anakaa katika nyumba ya Simoni mtengenezaji wa ngozi, karibu na pwani.
Ehe. Ehe.
Naye akija atasema nawe.
Ehe.
Mara nikatuma watu kwako, nawe umefanya vyema kuja.
Ehe.
Basi sasa sisi sote tupo hapa mbele za Mungu upate kuyasikiliza maneno yote uliyoamriwa na Bwana.
Ehe. Hapo, haleluya. Sasa ametumana na anaelezwa historia vile ilikuwa, na sasa Simon Petro amekuja. Sasa yeye anasema isi ndipo wasije kaibiria Mungu. Tusikie yale Simon Petro aliyetumwa naye. Haleluya. Sasa ile shida ya mwanadamu ili akose kufanya connection na mtumishi wa Mungu pamoja connection na Mungu ni yeye akiona mtumishi wa Mungu pengine hana viatu, basi watu mbwanetu wakati. Haleluya.
Haleluya.
Akisikia huu mdawana nwa mwana amekata network yake. Akisikia huyu ametoka katika ukoo fulani anakata network yake. Na unajua kila mtu hata hapo Simon Petro pia ako juu, ako mbele za Bwana. Ingawa anataka kuhubiri injili sasa, ingawa ameambiwa kwamba nikimwanibangia aenda kubanga hubu na hubu na hubu na hubu, lakini sasa isi ndipo sije kaibiria Bwana. Hapo chini ukisoma ndio utakuta Mungu kama watu wamepokea mtumishi wa Mungu, hakuna chochote kitakachoweza kufanyika. Lazima kila kitu ifanyike. Lakini kama hawajampokea, watakuja na magonjwa yao na watarudi na magonjwa yao. Watakuja na shida zao na watarudi na shida zao.
No. Na ndipo unakutaka watu, ndio mimi wanaeleza watu kama ni kanisa kujenga tunajenga hata mpaka barabara. Lakini bandu kwa sababu gani? Mtu akikuja hapa hata alikuwa mgonjwa ya miaka 30. Ukachatu ukaida hadi kamrogwa basi. Kwish amepona. Hebu sema ya huya. Bwana sio sana.
Amen.
Watarudi wale watu wanasema wacha tukae hapa. Tukae na hii huduma. Bwana sio sana. Sasa kama ulikuwa unatafuta kitu na umepata, nasikia mtu anapita kwa barabara, wala nenda nikapata. Shikare na beshenjesha, naipata ilisa. Atisha nyumbani kwa naipata lisa, nenda nikalombelo. Tabiri nyumba moba mkienda. Maana ndio wanaulizana. Hebu somani sawa.
Mstari wa 34. Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Hapo, haleluya.
Hallelujah.
Kila taifa, yeyote anayemtambua Mungu, anayemcha Mungu na haki za Mungu na kuelewa Mungu huyo, Mungu hana upendeleo. Ni Mwafrika, ni mzungu, ni kiwete, ni kiziwi, ni nani aina gani, Mungu hana upendeleo.
Amen.
Ni mradi usikie neno la Mungu na ulikubali.
Yes.
Soma kuona sisi Mungu kwenye kazi. Simoni Petro hata hakuzungumza mazungumzo mengi, kwa sababu walikuwa wamempokea na walikuwa wametumana, na alipofika, alipouliza, Roho wa Bwana alikuwa amekaa pale kufanya miujiza ili aonekane ni Mungu aina gani.
Amen.
Somana hesabu.
Mstari wa 36. Neno lile nililowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo ndiye Bwana wa wote.
Ndio.
Jambo lile nyinyi mmelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohana, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Nasi tu mashahidi wa mambo yote aliyoyatenda.
Hapo, haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa yeye anashuhudia kazi ya Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Anashuhudia mambo ya Yesu aliyoyafanya na aliyoyatenda. Na yeye anasema mimi ni mshahidi. Soma hapo chini anasema nilikula na yeye na nikakunywa na yeye. Sasa leo kanisa mahali limefika, watu hawashuhudii mambo ya Yesu, wanashuhudia mambo ya dini zao. Hoi inaitwa sijui nini nini nini. Hoi inaitwa sijui nini nini nini. Lakini je, hapa anasema nini? Anasema mimi ni shahidi wa Yesu. Tulikula naye na tukakunywa naye. Yeye alipokuwa ameanza kazi, kila mlima na kila mahali alipokuwa anapitia, magonjwa yalipona. Kila mahali aliingia katika miji na vijiji, kama kulikuwa na vifo alisimamisha vifo. Kama kulikuwa na maroho ambayo ilikuwa inatesa watu, hiyo kazi Yesu alikuwa anamaliza. Yeye anasema kwamba mimi ni shahidi wa hizo kazi, jinsi nilizokuwa nikiziona Yesu akifanya. Na ndio nimekuja kusoma hapo chini, anasema kwamba tayari vile alikuwa anasema kwamba tuko mbele za Bwana, Roho wa Bwana alishuka na wakaanza kunena na lugha kutoka mbinguni, wakaanza kuulizana, na kama hawa watu bado hata zaidi wiki ya mkono, na tayari wamepigwa muhuri na Mungu kwamba hawa watu ni wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa lazima tutangaze Yesu. Ndio siku moja nilikuwa naambia watu, bado ndio tangaza la Yesu, bado wanatangaza malao ya dini ya mzee. Halo?
Hallelujah.
Tunataka kumtangaza Yesu. Simoni Petro anasema huyo mtu mnayemsema tulikula naye na tukakunywa naye, na mimi ni ushahidi wake. Na mimi ni shahidi wa Yesu Kristo kwamba anaponya na anabadilisha.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anajaza Roho Mtakatifu.
Anainua viwete, anainua viziwi, anainua vipofu, anabadilisha, anavunja madhabahu. Huyo ndio Yesu ninayemtangaza.
Amen.
Na ndio watu wengi wanangojea huyo Yesu ataanza kutangazwa lini katika Taita Taveta. Watu wanamngojea. Si ana malago ga desturi zaraka. Unasema kwamba Wayahudi na walikuwa hawasikiza, lakini kwa sababu Mungu alikuja, ni Mungu pamoja na wanadamu. Yesu, yani Simon Petro anasema kwamba sisi ni mashahidi wake. Hebu endelea na Isaka.
Mstari wa 40. Huyo Mungu alimfufua siku ya tatu, akamjalia kudhihirika, si kwa watu wote, bali kwa mashahidi waliokuwa wamekwisha kuchaguliwa na Mungu. Ndio sisi tuliokula na kunywa pamoja naye baada ya kufufuka kwake kutoka kwa wafu. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Petro alipokuwa akisema maneno hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliosikia lile neno.
Hapo, haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Yeye alikuwa na ujumbe maalum kutoka mbinguni. Yeye alikuwa ametumwa na yeye anashuhudia huyo, sisi ndio tulikuwa tumechaguliwa, tumekula na yeye na tumekunywa na yeye. Hata alipofufuka alionekana kwa watu wachache, kina Simoni Petro peke yake, ambao ndio walipewa siri ya kwenda mbinguni. Kanisa ambalo Mungu amelichagua lazima lipewe siri ya watu kwenda mbinguni. Haleluya.
Haleluya.
Hapa Simoni Petro anasimama na anazungumza neno la Mungu, na Roho wa Bwana anashuka na anashuka kwa mkutano wowote kwamba wamelikubali neno la Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Na unajua wakati ulikuwa kabona kusabati zero kujazwa Roho wa Mungu, lakini Roho wa Bwana alishuka kabla hata hawajapelekwa mtoni, maana walikubali lile neno na walikubali yule aliyetumwa. Sema mimi nimekula na yeye na nimekunywa na yeye. Kwa hivyo sisi ni mashahidi na lazima tushuhudie Yesu anafanya kazi gani na anatenda nini na atafanyia watu nini.
Amen.
Hiyo ndio injili inayotakiwa watu wahubiri.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana atubariki.
Amen.
Nakushukuru Bwana kwa wale walio Katari. Bwana ukawainue, ukazungumza na watu wako, mahitaji yao waliotaja Baba katika arafa zao, Bwana ukafuatilie neno hilo na ukalitimiza katika maisha yao. Baba, ninainua hata watoto watakaofanya mitihani mikononi mwako Jehova, wacha Mungu kaonekane na ukadhihirike. Na vunja kila ngome na kila miungu na kila madhabahu inayonena kinyume cha maisha ya watu wako. Baba, nainua biashara za watu wako katika jina la Yesu. Wengi wanaoenda safari za mbali na hata za karibu, Bwana ukawalinde. Ninakuinua Bwana hata kwa ajili ya watu wako Jehova. Nakuinua Bwana hata kwa ajili ya area hii. Ulisema Baba utazidi kuzungumza, zidi kuzungumza na watu wako Bwana. Ninakupatia heshima, ninakupatia utukufu. Asante hata kwa ajili ya ibada ya leo. Bariki yule mzee, bariki yule mama, bariki yule kijana, bariki ile shule, bariki Baba biashara za watu wako. Wacha Mungu ukadhihirike na ukaonekane. Baba, naomba kwa wale walio mahospitalini, Bwana ukanyoshe mkono. Kuna yule mama Baba amemaliza siku nyingi, Baba anaumwa na haijafikia siku yake ya kuzaa. Baba, ninavunja kila ngome zinazokataa, Bwana haribu mawasiliano yote ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukawachilie uponyaji, ukawachilie neema yako kuu. Baba, ninakuheshimu. Roho zote za kujinyonga na za kujiua, roho zote za kumwaga damu, na kamata madhabahu zao na kuachilia moto wa Mungu. Roho wa Mungu katembee katika kila njia. Na inua serikali yetu mikononi mwako, mipaka yetu yote. Kuna vijana wetu walio nchi za nje, Bwana ukawaangazie na ukawachunge. Tunakuinua Na tunakuinua Baba, ni kwa ajili wewe ni Mungu unayestahili sifa. Baba wa rehema, tunainua dhabihu zetu, omba kwa ajili urudi wapate boma zao zikiwa na amani. Ninakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Neema
Ya Bwana wetu Yesu Kristo
na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu Yesu.
sasa na hata milele.
Amen.